Huyu ni Hamisa Mobetto na leo kuna kitu ambacho Hamisa amekifanya moja kwa moja. Zari ameingizwa kwenye huu mjadala wa Hamisa Mobetto na watu wengi wanasema jambo hili limekaaje, kwa sababu Zari pamoja na Hamisa hawajawahi kupatana kuanzia 2016 pale. Ni watu ambao kila siku wanarushiana maneno na vitu kama hivyo, lakini unajua katika wanawake wote ambao Diamond Platnumz amedate nao, Hamisa ni mwanamke wa pekee kabisa, na ninaweza kusema kwamba Hamisa ni mwanamke mwenye bahati zaidi kuliko wanawake wengine ambao Diamond Platnumz amedate nao. Kwa mfano Zari ambavyo walikuwa na date na Diamond Platnumz kipindi kile, kuna baadhi ya watu walimpenda sana Zari, lakini pia at the same time kuna baadhi ya watu walikuwa wanamchukia Zari na wanamwongelea maneno machafu kwamba Zari hajatulia, ana tabia chafu na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna baadhi ya watu wakasema kwamba Zari ni mzee na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaongelewa kuhusiana na Zari the Boss Lady. Lakini pia ukiachana Zari, akaja Tanasha Donna, kuna baadhi ya watu wakaanza kumponda Tanasha Donna. Licha ya Tanasha Donna kuwa mpole vile, lakini alipondwa sana. Na mwaka huu tupo na Zuchu, na Zuchu bado anaongelewa vibaya sana. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanatamani sana kwamba Diamond Platnumz aweze kuachana na Zuchu kwa sababu Zuchu ni kama anaharibu nyota ya Diamond Platnumz. Kuna vitu vingi sana vinaongelewa, lakini hata siku moja hatujawahi kusikia kwamba Hamisa Mobetto anaongelewa vibaya. Hamisa kila siku kazi yake ni kusifiwa, na katika watu ambao wametengeneza brandi zao vizuri kabisa hapa Tanzania, basi Hamisa ni nambari moja kabisa katika wanawake ambao wametengeneza brandi vizuri kabisa. Bwana, leo kuna hii hapa picha ambayo Hamisa ameipost kupitia ukurasa wake wa Instagram, na picha hii hapa inamuonyesha Hamisa akiwa anatangaza biashara yake. Unajua Hamisa ni mtu ambaye anauza nguo na nini, hivyo anatangaza biashara zake pale, nguo nzuri amevalia. Na hapa chini tunaona comments mbalimbali. Watu wengi wanasema Hamisa, nimekuja hadi dukani kwako na nimekushuhudia live kabisa jinsi ambavyo ulivyo mzuri. Ni tofauti na mastaa wengine kwenye picha wanaonekana wazuri, lakini ukiwasogelea kwa karibu unaona ni watu wa kutisha kabisa. Hizo ni comments mbalimbali ambazo zimepatikana hapa, na watu wengi wameanza kusema kwamba hapa pengine hao mashabiki wanamwongelea Zari the Boss Lady. Unajua Zari bwana alikuja hapa Tanzania na alienda Kenya pia, of course, Uganda au Kenya. Alipofika pale airport, zile kamera ambavyo zilivyokuwa zinamchukua Zari, Zari akasema kwamba hizi kamera zinamchukua vibaya na nini, kwa sababu watu wengi walisema Zari, mbona kwenye simu unaonekana vizuri sana, kwenye picha mbalimbali za Snapchat, za Instagram unaonekana ni mrembo kweli kweli, lakini kwenye swala zima la kuonekana live unaonekana ni mtu wa kawaida sana. Hilo ni jambo ambalo watu wengi sana wanazidi kushangazwa na uzuri wa Hamisa Mobetto, na wameanza kulinganisha uzuri huu na wa Zari the Boss Lady, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba Zari ukimwona live ni mtu wa kawaida sana. Hapo chini tukutane na utaniandikia comment yako hapo chini. Asante sana.